A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil karim sayyidina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Eninyi ndugu zangu Waislamu na vipenzi vya TV An-Nur, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namuomba Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu azipeleke salamu zetu za upendo kwa kiumbe tahara Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwa wakeze kiumbe tahara, na kwa marafiki zake, na kwa waumini wote watakaomfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mwenendo mwema mpaka siku ya Kiyama. Amma baad, ndugu zangu Waislamu, inna mimma badaa yantashiru fi zamanina hadha khuluqun min akhlaqi sayyi'a ala wa hiya su'u dhann. Hakika moja ya mambo ambayo yameanza kuzagaa katika zama zetu hizi ni moja katika tabia mbaya sana, tabia chafu sana, na tabia hiyo si nyingine ila ni tabia ya kudhaniana dhana mbaya. Watu siku zote kukawa na dhaniana dhana mbaya. Fakam sujinat min ashkhasin bisababihi su'i dhanni. Hivi ni watu wangapi ambao wanaozea jela sababu ya kuwekwa jela tu wamedhaniwa dhana mbaya. Wakam tuliqat min zawjat bisababihi su'i dhanni. Na ni wanawake wangapi ambao wamepewa talaka au ni watu wangapi wametalikiana sababu tu ni kudhaniana dhana mbaya. Wakam urhiqat min ashkhas bisababi su'i dhanni. Na ni watu wangapi ambao wamenyongwa, wameuliwa kwa sababu tu ya dhana mbaya. Su'u dhann yuaddi ila alkhusumat. Dhana mbaya siku zote huwapelekea watu katika uhasama. Watukaddiru albal, na inachafua akili. Watutibu aljasad, na inachosha mwili. Na baya zaidi, wa ahyanan dakhala baina alulamai. Baya zaidi ni kwamba dhana mbaya imekwisha ota mizizi hata ndani ya mioyo ya wanazuoni. Hii ni baya sana. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alilikataza, lakini kwanza Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeanza kukataza dhana mbaya, watu kudhaniana dhana mbaya, katazo kubwa sana pale aliposema ya ayyuhalladhina amanu jitanibu kathiran minadh-dhanni inna ba'dha dhanni ithmun. Eninyi mlioamini, jiwekeni mbali sana na kudhaniana dhana mbaya. Hakika baadhi ya dhana ni madhambi. Ikiwa kama Mwenyezi Mungu ametukataza baadhi ya dhana na kusema baadhi ya dhana ni madhambi, basi ni bora kuziacha dhana zote, kwa sababu dhana zote mbaya na chafu ni madhambi yaliyokuwa makubwa. Ya ayyuhalladhina amanu nidaun muhabbibu fil qulubi, ni wito unaopendeza mioyo. Ya ayyuhalladhina amanu nidaun muhabbibu lirrahmani, ni wito unaompendeza Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna Allaha huna yukhatibu ahla al-iman, kwa sababu Mwenyezi Mungu anaposema eninyi mlioamini, anawaita wale wateule wake, anajua kwamba hawa niliowaita wako tayari kusema sami'na wa ata'na, tunakusikia Mola wetu na tumekutii. Sio sami'na wa asaina, sio tumekusikia na tunakuasi Mola wetu. Hapana, ijtanibu kathiran min adh-dhanni, jiwekeni mbali sana na kudhaniana dhana mbaya. Hakika baadhi ya dhana ni madhambi. Unaweza ukamuona rafiki anapita, warubama kana mashghulul bal, pengine kuna jambo lilikuwa linamshughulisha, Au rubama kana musri'an lihajatihi, au pengine alikuwa na haraka, ana haja fulani, ana jambo fulani analitafuta. Wataqul, unaanza kwenda kwa watu, hadha fulanun mutakabbir, fulani bwana, siku hizi amekuwa na kibri, toka amepata bodaboda basi amekuwa na kibri. Mimi kanipita jana wala hakunitolea salamu, wala yaltafit ilayya aslan, wala hakugeuka kunitazama. Faiwadhan tadhunnu bihi dhanna suu, papo hapo unaanza kumdhania dhana zilizokuwa mbaya. Dhana mbaya inampelekea mwanadamu katika maasi. Na ndiye maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, iyyakum wadhanna, iyyakum, na kukatazeni na kuonyeni na kudhaniana dhana mbaya. Iyyakum bimaana anhakum, iyyakum kwa maana na kukatazeni, iyyakum bimaana uhadhirukum, iyyakum ni maana na kutahadharisheni, na kutahadharisheni na dhana mbaya. Hakika dhana ni uongo wa wazi, na wala msifanyiani ujasusi, wala msipelelezane, wala msipeane migongo, wala msihusudiani, na kuweni waja wa Mwenyezi Mungu ni wenye kupendana. Huwezi ukasema kwamba unampenda ndugu yako kisha unakwenda katika kundi unalianzisha mada mwenyewe, mada unaianzisha mwenyewe. Hal raaitum fulanan yafalu kadha? Jamani, hivi mna habari fulani, mnajua kwamba sasa hivi siku hizi anafanya jambo hili? Hal sami'tum annahu yafalu kadha, mmekwisha sikia kwamba siku hizi anatenda matendo haya? Hal dhanantum annahu qad yafalu kadha, hivi kweli mngelidhani kwamba mtu huyu anafanya hivyo? Haya yote ni makosa, haya yote ni madhambi, kumdhania ndugu yako dhana iliyokuwa mbaya. Mwezi mtukufu wa Ramadhani unatupa mafunzo ya kudhaniana kheri. Unaweza ukamkuta ndugu yako ana ndevu, lakini hapa kwenye udevu wake kuna vialama fulani vya chakula, na mpo naye msikitini, kuna vialama vya chakula. Unatoka baada ya kusali unakusanya watu, fulani haswali bwana, fulani hafungi, anakuja hapa msikitini kutuchezea, kucheza na akili zetu. Pengine alipotoka nyumbani alikuwa anamlisha mwanaye mdogo. Yule mtoto katika kuchezea chakula akamshika baba kwenye ndevu, na alikuwa tayari ametawadha. Mdhanie ndugu yako dhana iliyokuwa nzuri. Na ndiye maana Imam Sufyanu Thauri amesema dhana zipo mbili, adhannu dhannani, dhana ziko mbili. Moja ya dhana ya hizo mbili ni nzuri na nyingine ni mbaya. Ile iliyokuwa nzuri huwa antadhunna wala tatakalamu bihi, ni kumdhania ndugu yako kisha unakaa kimya. Lakini iliyokuwa mbaya huwa antadhunna watatakallamu bihi, ni kumdhania vibaya kisha unakwenda unamzungumza kwa watu na kuishusha na kuvunja heshima yake mbele ya watu. Na ndiye maana amesema mmoja katika wanazuoni, mahma raaita insanan yusiu dhanna binnas, popote pale utakutana na mtu kazi yake yeye ni kuwadhania ndugu zake dhana mbaya. Mahma raaita insanan yusiu dhanna binnas talaban liluyubi, huku akitafuta aibu zao na kasoro zao azizungumze kwa watu. Fa'alam annahu khabithun fil batin, jua yeye ndani ya moyo wake ni mtu mchafu. Wa innama yara ghairuhu min haithu huwa, na huwa anadhani siku zote ya kwamba watu wengine wanafanya uchafu kama anavyofanya yeye. Huyu ni mmoja kati ya maimamu wema waliotutangulia, na anasema al-Imamu Ibn Kathir, kumdhania mtu vibaya ni kumtuhumu bila kuwa na uhakika, ni kumtuhumu ndugu yako bila kuwa na uhakika.
na kuanza kuyazungumza maneno ambayo unayomtuhumu kama kwamba una uhakika na kile ambacho unachokisema. Wapenzi, baba mmoja alikuwa na mkewe, wanaishi maisha mazuri sana, walikuwa na watoto wawili, lakini mkewe alikuwa mjamzito. Usiku vile vitoto viwili vimekuwa havijala, machungu ya uzazi yameanza kumpata huyu mama, uchungu wa uzazi umeanza kumpata huyu mama. Baba akasema hapana, acha nimpeleke mama yenu hospitali, kisha nirudi niandae chakula mule wanangu. Akamchukua mkewe akamweka kwenye baskeli, katoka nje, kafunga mlango, akenda. Alipofika hospitali, madaktari wanamtazama yule mama, wanamwambia mkeo hatojifungua ila kwa operesheni, na kwa hisabu zetu hapa unatakiwa kulipa kiasi hiki. Akamwambia daktari, nakuomba billahi nisaidie daktari, billahi nisaidie, nakuomba nisaidie daktari, anza operesheni. Mimi ninaye rafiki yangu namwamini sana, ninaye tajiri wangu namwamini sana, nakwenda kwa hawa wawili, pesa ninakuja nazo sasa hivi. Daktari kakubali, ameondoka. Siku ya kwanza hawajamuona, siku ya pili hawajamuona, siku ya tatu hawajamuona, mpaka wiki. Wale manesi ambao walimsaidia daktari kazi ya kufanya upasuaji, kila wanapokwenda kumtembelea yule mama, kwanza wanaanza kusengenya wenyewe kwa wenyewe. Jamani, wanamume tunaishi nao, lakini wanamume wabaya, wanamume wabaya, kama kwamba wanawake wao wamezaliwa kwenye sayari ya nyingine kabisa. Wanamume siku zote ndio wabaya. Hapana, hapana. Katika kila viumbe wapo wabaya na wapo wazuri. Jamani, huyu mwanamume amemkimbia mkewe, huyu mwanamume amemtelekeza mkewe, mwanamume huyu mbaya. Baada ya siku 10 madaktari wakakaa kikao na manesi, wakaamua kuchanga pesa wakalipa. Daktari mkuu aliyesimamia upasuaji akawaambia wale manesi, chukueni gari ya kubebea wagonjwa, mpelekeni huyu mama nyumbani. Wameingia kwenye lile gari, mama amebeba kile kitoto chake kichanga, maskini, analia, kwa nini mume wangu anifanyie hivyo? Kwa nini mume wangu anikimbie hivi? Mume wangu anaweza akaniacha hapa kweli, akaenda nyumbani akawachukua watoto akanikimbia? Nini alilolisikia? Amedhani kwamba mimi nimezaa mtoto mlemavu, mume wangu unanikimbia kweli? Akiwa njiani anajiuliza maulizo mengi na anatokwa na machozi, analia kwa kwikwi. Walipofika nyumbani, kitu cha kwanza mwanamke alitazama mlango, hapana, una kufuli kama alivyouacha. Akawakabidhi wale manesi kile kitoto, akenda. Mlango umefungwa, nifanye nini mie? Ala, akakumbuka kwenye pochi yake mume kumbe alimwachia funguo pale. Ya Allah, kumbe mwanamume alisahau akaacha funguo. Akatoa funguo akafungua. Alipoingia mule ndani, harufu kali, harufu kali ndiyo aliyokutana nayo. Kwenda sehemu anakutafunza, wale watoto wamekwisha kufa kwa njaa, funza ndio wametapakaa mule ndani. Yule mama akapatwa na shinikizo la damu, na yeye akaanza kuweweseka, akaanguka chini, akakata roho. Manesi wamekaa, dereva anapiga honi, hakuna wa kutoka. Allah, wale manesi wakatoka wote na kile kitoto. Walipoingia ndani wakakuta zile maiti zimekwisha anza kuoza na yule mama tayari amekwisha fariki. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tufanye nini? Twende polisi kwanza. Wakakimbilia polisi. Polisi akawahoji, jamani, huyo mwanamume mnayesema mme wake, mkiona mwili wake mnaweza mkamfahamu? Ndiyo, tulimuona alikuwa amevaa suruali ya rangi hii na shati la draft na rangi hizi na hizi na hizi. Haya, twendeni hospitalini kwenu pale. Walipofika hospitali, wakaenda mochwari, Haya, linavuta sanduku lile, ni huyu? Hapana. Sanduku la pili ni huyu? Hapana. Sanduku la tatu ndiye, ni huyu, ni huyu. Polisi ikawaambia basi huyu mtu aligongwa na gari si mbali sana na hospitali yenu. Walipoeleza siku na muda, ikaonekana kwamba yule mwanamume alipotoka pale hospitali akiwa amechanganikiwa, hajui kati ya marafiki wawili ni nani atakayeanza kwenda kumuomba pesa ili aje amsaidie mkewe. Alikutana na lori likamgonga. Alikutana na lori likamgonga. Hii ndio ikawa sababu ya kifo chake. Sasa yale waliokuwa wanamdhania watayaweka wapi? Watamtakaje radhi amekwisha kufa? Watafanyaje istighfar kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ndiye maana Mwenyezi Mungu akasema, ya ayyuhalladhina amanu, eninyi mulioamini, ijtanibu kathiran mina dhanni, jiwekeni mbali na kudhaniana dhana mbaya. Inna ba'dha dhanni ithmun, hakika baadhi ya dhana ni madhambi. Wala msifanyiane ujasusi, wala msipelelezane, wala msisengenyane. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuletea utaratibu mzuri wa sisi binadamu kutokudhaniana dhana mbaya, kwa sababu unapomdhania ndugu yako dhana mbaya, kitendo cha wewe kuanza kumdhania dhana mbaya kitakupelekea wewe kumsengenya ni madhambi, kitakupelekea wewe kuhamisha maneno kupeleka kwa wengine ni madhambi, kitakupelekea wewe kusema uongo ni madhambi. Kitendo tu cha kumdhania ndugu yako dhana mbaya kitachafua hali ya amani baina yako wewe na yeye, na baina yako wewe na familia ya yule unayemdhania dhana mbaya. Hivyo basi, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akaja na katazo lililokuwa kali sana la kudhaniana dhana mbaya, na huu ndio ukawa utaratibu ni wa watu wema kuanzia masahaba mpaka watoto wa masahaba, wajukuu wa masahaba, vitukuu wa masahaba, watu wetu wote wema na maimamu zetu wote, kukataza kudhaniana dhana mbaya. Waqad adda al-a'immatu kulluhum bi anna su'i dhanni min akbari al-kaba'ir, wamekwisha kubaliana wanazuoni wote ya kwamba kudhaniana dhana mbaya ni moja katika madhambi makubwa makubwa, ni moja katika madhambi makubwa makubwa. Qila lialimi, amesema al-Imamu Zamakhshari, qila lialimi, aliulizwa mmoja kati ya wanazuoni, man aswa'u nnasi halan, ni mtu gani mbaya zaidi? Qala man la yathiqu bi ahadin lisui dhannihi, ni yule asiyemwamini yeyote kwa dhana yake mbaya, ni yule asiyemwamini yeyote kwa dhana yake mbaya. Unapokuwa wewe humwamini mtu, umemdhania, umejenga nyumba ya kumdhania dhana mbaya. Ondoa dhana mbaya, weka dhana njema kwa ndugu yako. Hata kama utamuona ndugu yako amesimama katika eneo ambalo eneo hilo wanasimama watu wenye kutenda maasi, mdhanie ndugu yako kwamba huyu ana njaa, amepewa appointment na mtu wakutane hapa, ampe pesa kaeme chakula nyumbani kwake. Usianze kumdhania vibaya. Na ikiwa kama utaliona jambo kwa macho yako ukilitangaza kwa watu, dhana mbaya imethibiti, lakini ukimfuata mwenyewe na kumnasihi na kumshauri, unakuwa umefanya jambo nzuri. Wamesema Waarabu siku zote kuwa kama huyu ndege tai, Tasghi liwaswasatil qamar, yeye hupaa angani, anapaa angani, anakwenda mbali kabisa huko angani.
Kama kwamba anakwenda kusikiliza hivi mawingu na mwezi huo kuna kitu vinazungumza. Kun kasukuri ala dharai tasghili waswasati alqamari, kwa kama huyu ndege tai yeye hupaa angani, hupenda sana kwenda kupata habari huko juu. La kalghurabi, usiwi kama kunguru, yutaridu ljiafa alhaqirata fil hufar, siku zote yeye hukimbizana na mizoga katika vishimo vidogo vidogo. Kunguru siku zote yeye hutafuta mizoga iliyooza. Nini maana yake? Wanatufundisha uluwi lhimma, kutafuta habari za mtu zilizokuwa nzuri ndizo ambazo uzizungumze kwa watu, zile zilizokuwa mbaya ziache. Unaweza ukazizungumza ikawa kumbe ni moja katika dhana mbaya. Wala usizagaze aibu za watu kwa watu wengine. Hapana, haya tumekwisha yasahau. Walaisa dhiibu yaakulu lahma dhiibi, huwezi ukakuta mbweha anakula nyama ya mbweha. Wanaakulu ba'duna ba'dan ayana, lakini sisi kwa sisi tunalaana, tunakula nyama za ndugu zetu hadharani. Wa nahnu bihi nukhadiu man yarana, kisha twataka sisi kumdanganya Mwenyezi Mungu anayetuona kwamba hili ninalolifanya ninalifanya kwa sababu ya kheri, ninalifanya kwa sababu ya wema. Hapana, unapotaka kuingia katika nyumba pitia mlangoni na wala usipitie dirishani. Ndugu yangu Muislamu, kithiri sana kuwadhania ndugu zako dhana njema, hasa unapokuwa katika funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili iwe ni darasa tosha kwako, iwe ni fundisho tosha kwako litakalopelekea, na iwe ni mazoezi tosha kwako yatakayokupelekea baada ya Ramadhani umekwisha kuwa na mazoezi ya siku 30 ya kuto kusema uongo, kuto kusengenya, kuto kuzini, kuto kuwadhania watu dhana mbaya. Kisha baada ya Ramadhani unaanza kuiandaa Ramadhani nyingine katika kuendea matendo yaliyokuwa mazuri. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa akhiri da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.